Kauli mbiu ni ile ile ya kuaminika kwamba ukisubscribe channel yetu mengi utaweza kuyapata. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Kumbuka bwana, kwenye vitabu vya dini wamesema kwamba asiyefanya kazi na asile, of course mtafutaji achoki, mwindaji aogopi. Niko na mwanamke ambaye anaamini kwenye fikra za ukombozi, lakini pia katika fikra za kumkomboa mwanamke pia kupitia nyanja zote hadi ujasiriamali. Anaitwa Hawa Saidi, nipo naye leo studio zetu. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Kwanza nikupongeze, ujasiri wa fikra za kukomboa mwanamke ulianzia wapi na ulitambuaje kama una hiyo kitu?
Hichi ni kitu ambacho niko nacho tangu niko nadhani niko naanza ile stage ya kuwa matured. Nilianzia sehemu ya mbali sana. Niko sekondari lakini nilikuwa nafanya biashara, unanielewa eh? Mpaka naingia chuo nafanya biashara, mpaka namaliza niko nafanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimetoka nacho mbali sana.
Okay. Tukirudi kwenye madhumuni makubwa kwanza juu ya ukombozi kwa mwanamke, umelenga nyanja gani kwako wewe?
Sana sana mimi nimelenga katika hali nzima ya kiuchumi na kujitambua zaidi. Kwa hiyo kifikra na upande wa kiuchumi vile vile.
Okay. Okay, tukirudi katika njia za ukombozi kwa mwanamke yote ule ndani ya Tanzania, huwa unafanya njia gani kuona mwanamke anabadilisha mawazo, mwanamke anabadilisha perception yake juu ya uelewa?
Sana sana ni kumwelimisha, huwa nakutana na watu na waelimisha kupitia elimu niliyokuwa nayo, kuwaelezea jinsi maisha yalivyo, changamoto za biashara, changamoto za maisha kiujumla, ingawa nina umri mdogo ila uwezo wangu ni mkubwa kidogo alhamdulillah. Kwa hiyo huwa natumia muda wangu kuwaelimisha, kuwapa elimu.
Okay.
Yeah.
Umesema unafanya biashara gani labda?
Mimi nimebezi katika upande mzima wa masuala ya mashuka na bidhaa ya nazi.
Okay. Na zinapatikana muda wowote, wakati wowote,
Yeah. Of course, muda wowote, saa yoyote.
na taratibu za kupata labda zipo vipi kwako?
Ni kuna mtu ananitafuta kwa njia ya simu, wengine ambao wanabahatika kuniona kwenye social network huwa wananitafuta kupitia kule.
Social network jina gani unatumia?
Kwenye Instagram natumia Queen Bedsheet Classic, na pia kwenye Facebook natumia Queen Fei.
Okay. Na namba ya simu labda ambao watu wanahitaji labda order zipo vipi kwako?
Namba ya simu ni 0684 26 88 80.
Okay. Tukirudi katika ukombozi kwa mwanamke, umesema umelenga malengo makubwa kwanza.
Yeah.
Changamoto ni zipi unazopata ukiwa kati ya mmoja ya wadau ambao wanahakikisha wanawake wanabadili fikra?
Changamoto kubwa ambayo huwa ninaipata ni watu kutokuamini katika kile unachokifanya. Ukijaribu kukaa chini na mtu labda pengine ukaona anayumba sehemu fulani, kutaka kujaribu kumuelewesha anakuwa kuamini. Lakini kuna wengine wanakupa nafasi, unawapatia elimu na wanafanikiwa.
Okay.
Yeah.
Na ukiachilia mbali changamoto hizo ambazo umezitaja, pia turudi katika ushauri wadau, serikali, unataka kuambia nini ukiwa kati ya mmoja wa wanawake ambao wanaamini mabadiliko kwa wanawake?
Kitu ambacho ninachoweza kuwashauri kama ni serikali ama ni mtu yoyote yule, sana sana ni kutupa kipaumbele wanawake, vile vile kutuamini, umeelewa? Wakitupa nafasi wakatuamini, basi tunaweza kufanya, umeelewa?
Okay.
Yeah.
Okay. Kwenye project ngapi labda mfano umezitaja kujua kuonyesha ni namna gani unabadilisha wanawake, unaweza ukazitaja?
Project ambayo kubwa niliifanya ni kukaa chini na wasichana wa mama kuwaelimisha juu ya swala zima la kujitambua na kujipa nafasi na yani kuwa na ile nguvu ya kusimama yeye kama yeye. Uzuri ni project ambayo nilifanya ikafanikiwa na inaendelea vizuri.
Okay. Wanawake ambao umewalenga wanatofautiana kiuchumi, kuna wanasema high class, kuna middle class na lower class. Wewe kwako umetarget wapi labda?
Mimi sija target upande wowote. Mimi mtu ambaye, kwa sababu kuna wengine wana maisha mazuri lakini bado kuna sehemu wanakosea, hakuna anayejua chochote. Kwa hiyo kwenye upande wa hawa wenye hali ya chini niko nao, wa hali ya kati niko nao, na hata wale ambao wenye uwezo wao pia niko nao.
Okay. Pia ukiachilia mbali changamoto, turudi pia kwenye mikakati yako ukiwa unaifanya mwaka 2019 na kuendelea kwa miezi michache iliyobaki, mwezi wa 9 kuendelea, pia ipi ambayo inayokuja sasa hivi watu wanahitaji kujua kupitia Hawa Saidi?
Mikakati ambayo niko nayo ni kujikuza kwanza mimi mwenyewe zaidi. Pia kwa sababu mtu ukishakuwa na power kidogo, hata unapomfuata mtu anajua huyu anafanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa kile ambacho anachokiona kwako wewe chenye mafanikio, basi ana uwezo wa kukaa chini na kusikiliza na kukuelewa na kupokea vile vile. Kwa hiyo ninahitaji kujiimarisha then niwaimarishe na wengine.
Okay, ukiachilia mbali ujasiriamali, vipi sasa kwa haki za binadamu kupitia wanawake? Vipi hatutetei ya wanawake?
Tunatetea, hilo ni swala moja kubwa sana.
Na tunatumia njia gani labda kuwatetea wanawake pia?
Yeah. Kwanza kuchukua hatua tukiona sehemu ambayo sio sahihi, yani kitu kinafanyika katika hali ambayo isiyopendeza. Na pili pia kuwaelimisha wanawake wenyewe kutambua haki zao za msingi kwamba hawatakiwi kunyanyasika pindi wanapoona kuna jambo ambao wanafanyiwa tofauti, basi inabidi wajitambue na wao kuchukua hatua zaidi.
Okay, kwa ujumbe wako kwa wanawake wanaotazama interview hii, ni kipi gani unaweza ukawashauri?
Mimi kitu ambacho ninachowashauri ni kwamba wajitambue kwanza, afu cha pili wasione aibu, umenielewa, kufuata sheria, labda mimi kule nikienda kwa vile nilifanya kitu hiki watanionaje? Hapana, wasimame na wawe na, yani tuseme wawe na misimamo thabiti.
Okay.
Yeah.
Kwenye madarasa labda kwako iko vipi? Maanake wengine huwa wanafanya training kwa wanawake madarasani, kwako ipo vipi?
Hiyo ipo, ingawa sasa hivi huwa nafanya mtu mmoja mmoja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda basi tutakuja nifanye kitu kikubwa zaidi, kukusanya wanawake kwa pamoja na kuweza kuwapa elimu.
Okay.
Yani kitu ambacho kwenye mikakati.
Okay.
Mimi kikubwa ambacho ninachoweza kuambia na ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe kilinipa ukombozi ni kujiamini na kufuata kile ambacho ninachokiamini, umenielewa eh? Lakini kukifuata katika hali ya ubora zaidi, umenielewa, kuboresha, basi mambo yote yanaenda.
Okay.
Ukishajiamini ukafanya kitu unachokiamini katika hali ya ubora, kitu kinaenda. Pia usiogope kufeli, kwa sababu kufeli kupo na wote waliofanikiwa basi walifeli, hakuna mtu ambaye alifaulu moja kwa moja.
Okay. Ni moja kati ya mwanamke ambaye umeamini Tanzania viwanda kusapoti sera ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwako ujumbe wako pia kwa wanawake ambao wanatakiwa kuitekeleza hii sera ya Tanzania viwanda, umekaaje ujumbe wako?
Ujumbe wangu mimi ni kwamba wasijibweteke majumbani, wajishughulishe kwa shughuli ndogo ndogo mpaka pale zitakapokuwa, kwa sababu tunaamini kila kitu kinaanza sehemu ndogo, hivyo mafanikio yanakuja kwa taratibu taratibu mpaka kitu kinakuwa.
Okay, tumalize neno lolote lile kwa Watanzania wanaokutazama ukiwa kati ya mmoja mwanamke shujaa, mmoja kati ya wadada ambao mashupavu kwenye ukombozi kwa mwanamke.
Kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba kwanza watupe nafasi ikiwa kama wanawake, alafu cha pili watuamini pia, na sisi wanawake tujiamini na tufanye yale malengo yaliyokuwa mazuri na katika hali ya ubora zaidi, kwamba tufanye vitu katika njia zilizokuwa sahihi, basi mambo yote yatakuwa mazuri.
Okay. Watu sasa wanahitaji kesho kukupata wewe ofisini kwako, sehemu ambapo wanapatikana ipo vipi Hawa Saidi?
Mimi business zangu ni za online. Watu wanaweza kanifollow katika page yangu ya Instagram Queen Classic Bedsheet, na pia katika Facebook Queen Fay, na vile vile anaweza kanicheck kwenye namba yangu ambayo ni 0684268880.
Asante sana Hawa Saidi.
Asante sana.